Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Boxing ambayo itafanyika tarehe 24, okay. Itafanyika tarehe 24 mwezi wa 6 katika ukumbi huu wa Chinangali. Sasa tutakuwa na msemaji wetu hapa, nadhani atakuwa na mengi zaidi ya kuongea kuhusu event yetu hii. Asante Bwana Shubeti, karibu.
Asante sana. Habarini za mchana. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu kutoka Mitra, mimi naitwa Shubet Mwarabu, ni mmoja kati ya watendaji wa Mitra Boxing Promotion. Malengo yetu kama kampuni ni kuleta chachu na kuchachua mchezo huu wa ndondi hapa nchini. Kuibua vipaji vipya, kuendeleza na kukuza vile ambavyo vimekwisha kuonekana. Kama tunavyofahamu, hamasa ya mchezo huu wa ndondi imekuwa ni kubwa. Kiwango cha watu wanaofuatilia kwenye mitandao, kufuatilia mjadala kwenye vyombo vya habari, kufuatilia mapambano haya kwenye kumbi zinapoonyeshwa imekuwa ikiongezeka siku hadi siku. Tunatambua jitihada pia za serikali na wadau. Kama mnavyofahamu pia, hivi karibuni Mheshimiwa Mwakagenda amekuwa naye akisapoti kwa hali na mali mchezo huu wa boxing, na hakika niwaambie kwamba ni hamasa kubwa tunapoona waheshimiwa nao wanachachua na wanaleta hamasa katika kuhamasisha mchezo huu wa boxing, mchezo huu wa ndondi. Ndondi sio ukorofi, ndondi sio vurugu, ndondi ni mchezo kama ulivyo mchezo mwingine. Kwa hiyo Mitra Boxing Promotion tumeichagua Dodoma katika shindano letu au katika mchezo utakaofuata unaotarajiwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 6 hapa hapa Dodoma, hapa hapa makao makuu, ambapo bondia wetu Mtanzania mwenzetu mhamasishaji mwenye vaibu lake la kipekee Karim Mandonga atapambana na bondia kutoka Malawi Bwana Charles Misanjo. Litakuwa ni pambano la kipekee na linalohusisha bondia mzawa na bondia wa kimataifa. Tumelileta pambano hili Dodoma kutokana na fursa mbalimbali zilizopo Dodoma, lakini vile vile nguvu serikali ndipo ilipo. Kwa hiyo leo hii lengo la kuwaita hapa ni kutambulisha shindano hili rasmi, na baada ya hapo tutakaribisha kwa ajili ya uongozi kwa ajili ya bondia Mandonga, Karim Mandonga. Baadaye ataongea pia Mheshimiwa Mwakagenda naye kuleta hamasa katika mchezo huu, na baadaye tutaelekezana na kupokea maswali na majibu. Kwa hiyo tutaenda kwa utaratibu huo. Asanteni sana na karibuni sana.
Ya, asante sana. Nawashukuru ndugu zangu wa Mitra Boxing Promotion ni waloweza kumleta Karim Mandonga ndani ya Dodoma, ndani ya makao makuu Na leo nimeenjoy kiasi kikubwa sana kwa sababu nimepata nafasi nyingi ambazo sijawahi kupata. Pia walinipambania kwa juhudi zote na wamenifikisha bungeni. Kwa hiyo cha kwanza natoa shukrani kubwa sana kwa Mitra Boxing Promotion. Ni watu ambao wako makini sana na Karimu Mandonga Mtu Kazi. Hasa Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Waga sijawahi kupoa hata siku moja. Na kawa akijua Mandonga Mtu Kazi kaja na slogan mpya na amekuja kwenye pambano hili kwa pata shika nguo kuchanika. E bwana, ngumi mpya inayotangazwa kwa sababu ya huyu mpinzani wetu anaotoka nchi ya jirani inaitwa KITIMBWI YAYA. Hii ngumi KITIMBWI YAYA ina masharti magumu. Hii ngumi ni hatari. Yaani hiyo ngumi ina vitimbwi haina mfano. Kwa sababu hiyo ngumi unaweza ukapigwa afu ukajikuta umefuta profile la kule kichwa. Ukasahau nyumbani kwenu, ukasahau na watu uliokuwa nao. Hiyo ndio inaitwa KITIMBWI YAYA. Hii KITIMBWI YAYA ni maelekezo ya mkanda wa nchi unavyokwenda. Ndio ngumi hii ya Mandonga Mtu Kazi nimekuja na slogan mpya. Wakawa wakijua Mandonga Mtu Kazi tarehe 24 mwezi wa 6, huyu namsubiri kwa udi na uvumba. Huyu namsubiri kwa udi na uvumba. Huyu bondia sio anaitwa nani? Nani jina lake?
Charles Misanjo.
Huyu Mama Sanjo, sasa nimembadilisha jina. Huyu anaitwa Mama Sanjo wa kutoka Malawi. Tanzania akifika anataka anapigwa, hataki anapigwa. Kwa sababu sisi ndio wazee wa slogan na hatujawahi kupoa. Tunavyoongea na tunavyofanya ndio hivyo hivyo. Sio kwamba tunakuwa na maneno mengi, ngumi hakuna. Ila KITIMBWI YAYA inamuhusu huyu bwana. Hamna lolote la kubabaisha na hamna mbambamba katika ngumi ya Mandonga Mtu Kazi. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi tu. Na kaya akijua akitupiga kama tumempiga na tukimpiga tumempiga tu. Yaani huyu kaya kanyaga kwa Mandonga Mtu Kazi. Hii ngumi ya KITIMBWI YAYA e bwana inamuhusu. Yaani kazi anayo. Tarehe 24 mwezi wa 6 ndani ya makao makuu Dodoma. E bwana, Watanzania wote tuliokuwepo Dodoma na nje ya Dodoma waje waangalie siku hiyo. Kwa Mandonga amekuja na slogan mpya, KITIMBWI YAYA. Ni ngumi ya aina gani? Mbona Mandonga anakuwa na slogan nyingi? Na hizi slogan zinaishia wapi? Sasa mtakuja kuona siku hiyo. Yaani kibaya kinachofanyika na kizuri kinachotokea. E bwana, anataka anapigwa, hataki anapigwa. Hii ngumi inaitwa KITIMBWI YAYA. Na nashukuru mmenisikia Mandonga Mtu Kazi nimeongea kitu gani, na kama jinsi nilivyoongea, nashukuru Mwenyezi Mungu kama na nyinyi ndugu zangu mmeweza kuja kunisapoti Mandonga Mtu Kazi na kuangalia Mandonga leo ana jambo gani ndani ya Dodoma. Kama nilivyosema mara kwanza, na Mungu atupe nguvu tufike siku hiyo tuangalie nini kinachotokea. Kawaida Mandonga Mtu Kazi huwa anasema na najua kutenda. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 24, e bwana, ngumi ya KITIMBWI YAYA inafanya kazi. Yaani huyu lazima tumpige tu kivyovyote vile. Hatuwezi kubali taifa likakaa kinyonge, tukapigwa na mtu wa kigeni akaja kwenye taifa letu, afu kesho tukawa tunapapasa ya kuongea. Hiyo kitu haitakiwi.
Ndio.
Kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Mama Samia, bwana, kama alivyokuambia Mheshimiwa Rais kakwambiaje? Ukinizingua tunazinguana. Sasa tarehe 24 kuna ngumi mpya ambayo inaitwa KITIMBWI YAYA. Hiyo slogan mpya, na KITIMBWI YAYA itaonyesha maajabu ndani ya Dodoma. Wakazi wote wa Dodoma siku hiyo waje kwa bidii waangalie Mandonga Mtu Kazi anaonyesha nini na anafanya nini, na hiyo KITIMBWI YAYA ni ngumi ya aina gani? Bwana, ngumi na masakata mazito. Yaani hiyo ngumi na masakata mazito ni ngumi ambayo kama vile umeongea na familia alafu haijakuelewa. Unafikiri amani inapatikana nyumbani? Amani haipatikani. Kwa hiyo tuombe uzima, Mungu atuwekee wepesi siku hiyo ya tukio letu, jambo liende vizuri. Waje kwa wingi waangalie shughuli ya mwezi wa 6 tarehe 24. Mungu atupe nguvu wakazi wa Dodoma na wa nchi ya Dodoma. Mandonga Mtu Kazi. Bwana, niko ndani ya Dodoma sasa. Niko na mheshimiwa hapo, nikiwa na ndugu zangu wadhamini wa Mitra, tukiwa na mheshimiwa mbunge na media kibao na vyombo vya habari vingi. Leo habari nyingi zitaenda duniani kwa sababu ya swala hilo tu. Tutoe support kwa mabondia na tusiogope lolote lile katika dunia. Pamoja, cha kwanza tumwamini Mwenyezi Mungu, pili tufanye kazi yetu tuliyotoka moyoni mwetu, na cha tatu amini kabisa chochote unachokusudia Mungu atakukamilishia. Na kifo hakina sababu. Kila mwanadamu anatembea Na matatizo yake duniani. Kweli kikukuta bahati mbaya, Mungu amekupenda zaidi. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema marehemu, na sisi atuongezee baraka, tuendelee kupambana kwa sababu ndio kazi yetu tulioipenda kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hatuna kazi nyingine ya kufanya. Zidi hapo utaenda kuwa wezi, kesho utamkuta Mandonga amepigwa mawe barabarani. Kwa hiyo utajiuliza, huyu alikuwa bondia, mbona ameingia huku? Kwa hiyo vitu kama hivi mimi naamini Mungu ndio na maamuzi. Kwa hiyo jambo akipanga Mungu hakuna kulipangua. Ni hivyo tu.